Unamsikia mtu anakuambia, "Ah, ngoja tutoke nje ya fence hapa afu utanitambua kwa mimi ni nani." Kabisa, sasa nitakunyosha, ngoja tutoke nje ya fence. Mwingine anakuambia ngoja nitoke ibadani kwanza, nimalize ibada, alafu nirudi, utaelewa kwa mimi ni nani. Ah, haiko hivyo. Haleluya. Na maandiko yako wazi kwetu, yanasema waziwazi. Mathayo 18:20 anasema, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Mahali popote ambako tunakusanyika wawili watatu, anasema yupo. Tunapokusanyika kwa jina lake yupo. Tafsiri yake ni kwenye familia yako pawe ni mahali ambako Mungu anaabudiwa, Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa. Jana jioni tulipokuwa tuna ibada pale nyumbani, nikawa nimesoma neno kutoka kitabu cha Philemon. Na Philemon anapoandika kwenye ile kitabu cha Philemon, anaandika anasema hivi, kwa kanisa liloko nyumbani kwako. Anasema we ni askari pamoja nasi, ni askari pamoja nasi katika njia ya Injili. Na nikawa nawaambia wanafamilia, nikamwambia okay, hili ni kanisa lililokuweko nyumbani. Kwa hiyo hapa nyumbani ni sehemu ya kanisa, ni kanisa, kwa kanisa lililoko nyumbani. Kwa hiyo sio kanisa tu linapatikana kule Temboni. Hapa nyumbani ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake nini? Hapa nyumbani pia Mungu anatakiwa aabudiwe, apewe heshima yake. Ule unyenyekevu ulionao huko kwenye nyumba ya ibada uonekane hata hapa. Sio ukija hapa ni mtakatifu wa siku za mwisho, ukipatikana huko nje ni mtu mwingine tofauti. Haipaswi kuwa hivyo. Haleluya.